Sometimes unakuwa kwenye mazingira ambayo unatamani kufanya jambo fulani, lakini unasema sina ubunifu, sina uzoefu, sina connection, sijulikani. Trust me, siri ni moja, ni kuanza hapo hapo ulipo na kuanza kufanya hiyo shughuli. Kama ni huduma, kama ni biashara, ni bidhaa unauza, anza kufanya, kurudia maradufu mpaka pale utakapo master hicho kitu. Sure, kuendesha baiskeli, hakuna mtu anazaliwa anaendesha baiskeli. Ukishazaliwa unaanza kujifunza kuendesha baiskeli, unajifunza, unajifunza, unajifunza mpaka inafikia stage ambayo sasa wewe kuendesha baiskeli sio jambo tena ambalo ni ndoto au kutamaniwa. Unajua hauwezi kujua kuendesha baiskeli kama umeendesha mara moja ukaanguka ukasema basi basi sitaki. Hauwezi jua, lazima ufanye mara kwa mara mpaka yaani uone matokeo ni jambo la kawaida. Kwa mfano, nimeanza kuingia live kwenye ukurasa wangu huu wa YouTube, sasa hivi niko YouTube live. Sikuwahi kufanya YouTube live nyuma, hata sikuwa na subscribers kipindi naanza YouTube yangu. Sasa hivi na almost subscribers 1000 na nategemea kupata subscribers wengi zaidi, kuwa nafanya live stream nikitazama na watu wengi zaidi kwa wakati mmoja. Nafikiri nikakaa tu kimya, unafikiri haya matokeo yatatokea? Hayawezi, lazima nianze. Na uzuri ukianza haya mambo bwana ni promising, ukianza yanatokea. Kwa mfano, nimeanza YouTube yangu sasa hivi na almost subscribers 1000. Sasa kama na subscribers 1000, ili nifike 2000 sitaki kutumia njia ninayotumia 1000, nifike subscribers 2000 inabidi nianze hapa hapa nilipo, naanza, najituma, naendelea kufanya, nakuja live stream, naongea madini, natuma madini, nafanya mpaka pale itakapokuwa live stream yangu ni kitu cha kawaida, watu kupata response kubwa ni kitu cha kawaida, subscribers kujaa ni kitu cha kawaida. Na wewe ambaye unatuangalia live sasa hivi, kitu nakuomba ni vitu viwili: hakikisha umelike video hii, hakikisha umesubscribe kwenye video hii. Hii itatusaidia sisi kuendelea kutupa nguvu za kuendelea kuwa hapa. Mimi siwezi kupata hata hawa subscribers 1000 kama ningeamua kukaa kimya. Kufikisha subscribers 1000 inatokea kutokana na kuanzia ulipo. Huu ni mfano tu kwa mazingira yoyote yule. Kwa mfano kwenye Instagram na wafuasi almost 50,000. Kwa na wafuasi 50,000 haikutokea kwa sababu mimi nilikuwa na wafuasi 0, basi nisubirie mpaka watakapojaa wafike hata 20,000, afu ndo nitaanza, afu ndo nitapush wafike 40,000, alafu then nitapush wafike 50,000. Hapana, mimi nimeanza Instagram nikiwa na 0 mpaka leo una watu 50,000. Sasa hizi zote hazitokei kwa sababu ninajua tu kwamba kuna TikTok, kuna Instagram, kuna YouTube, kuna YouTube Live. Kitu ambacho kinakufanya ufike sehemu ambapo unataka ni kufanya kitu wakati ambapo hamna mtu anatazama, hamna mtu analike, hamna mtu anacomment, hamna mtu yuko live na wewe. Hapo ndipo utaweza kufika mahali ambapo unapotaka. Lakini hata huwezi kutegemea kwamba ngoja basi nisubirie kisha subscribers labda 100,000 ndio nianze. Haiwezi. Hata tu 1000 hutaweza kufikisha subscribers 1000 kama wewe huwezi kuanzia hapo kwenye sifuri kuendelea mbele. So cha kujifunza hapa ni kwamba unaanzia huko ulipo, unafanya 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 mpaka pale ambapo utaweza kuona ya nimeweza kumaster hii kitu.